Karibu mtazamaji, tusalie hapa kaunti namba 47 ambapo chama cha mawakili kimewasilisha ombi kwa inspekta jenerali wa polisi Douglas Kanja kikitaka uchunguzi wa haraka na wa kina kufanywa kuhusu mauaji ya wakili Mathew Kyalo Mbobu aliyeuawa kwa kupigwa risasi 8 siku ya Jumanne. Katika maandamano ya amani yaliyoanza katika mahakama ya Milimani, mawakili walitembea jijini wakitoa wito kwa mamlaka kutoa taarifa za mara kwa mara kuhusu hatua za uchunguzi. Wakati wa maandamano hayo, mawakili walisimama katika jumba la Town House ambako ofisi ya marehemu Mbobu ipo, wakifanya maombi kumwenzi mwenzao aliyeuawa.
We are seeing more and more vigilante in our streets, and we must ask the national government to take up its responsibility and bring this to a total halt. Members of the bar serve in various high sensitive cases, and I must say that we're also calling out the media that allow the police to complete investigations, casting aspersions onto any issue of the advocate does not negate the fact that his life was unlawfully taken. Right to life is inherent. Allow the police to carry out the investigations so that we do not crucify the advocates in the court of public opinion.
The police in this republic have a lot of resources, they have a lot of expertise, and they are able, and they have shown it, they are able to bring perpetrators of such crimes to justice in a very short time. I personally have had the assurance of the director of CID on this case. We hold him to that assurance. We expect action, we expect arrests, we expect people in court as soon as possible.
Tuelekee kaunti namba 45 ambapo waziri wa usalama Kipchumba Murkomen ametoa onyo kali kwa wahudumu wa